Ndugu zangu wanahabari, habari zenu za saizi, karibuni sana. Sisi wana ACT Wazalendo Ngome mkoa wa Dar es Salaam tunayo furaha leo kwa mara ya kwanza kukutana na nyie, kufanya mazungumzo na nyie, kufahamiana na kujuana, lakini kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu vijana wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Niliopo hapa mbele yenu kwa jina naitwa Felix Ferdinand Kamugisha, ni mwenyekiti wa Ngome ya mkoa wa Dar es Salaam vijana ACT Wazalendo. Na tarehe 13 mwezi wa 3 tulifanya uchaguzi wa ngome, tulipata mwenyekiti ambaye ni mimi, lakini katibu Bwana Shabani Kubena, tukapata katibu mwenezi ambaye ni ndugu Mohamed Hassan, mweka hazina dada Hawa Omari, lakini tulipata katibu chaguzi na mipango ndugu Hamid Omari, tukapata mjumbe mwanamke ambaye ni Bi Salma Juma, lakini tukapata mjumbe mwanaume ambaye ni Hashim Mtengele, kwa maana ya safu ya ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam kwa chama ACT Wazalendo kuwa imekamilika. Letu kubwa kwa siku ya leo, tutaka tuongee mambo kadha, lakini mojawapo ni swala linalohusu tume huru. Tarehe 15 Desemba mwaka jana kulikuwa na mkutano wa wadau wa vyama vya siasa Dodoma. Na kwa bahati nzuri sisi wana ACT, kiongozi wetu wa chama ni mwenyekiti wa kituo cha demokrasi nchini. Kwa hiyo alipata moja ya fursa ya kwenda kutuma salamu katika mkutano ule. Kama chama tulikuwa na ajenda 4 za kuzungumzia. Na siku ile ya ufumbuzi wa ule mdahalo, hali mazungumzo, alikuwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana ilikuwa ni fursa ama ni fahari kwa kiongozi wetu wa chama kutoa dondoo ama kutoa dodoso kadha juu ya ajenda zetu 4 ambazo wana ACT tulikuwa tumezibeba kwa siku ile. Lakini kwa hekima na kwa utashi na kwa uungwana uliopitiliza, kiongozi wetu wa chama ndugu Zuberi Kabwe hakuyazungumza hayo mbele ya Mheshimiwa Rais wala kutoa dondoo hizo. Aliongea neno moja tu muhimu siku ile, nafikiri wote tunalikumbuka. Alisema na alimwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, sisi tuko hapa lakini kuna ndugu yetu, tuna mwenzetu yuko gerezani anateseka, familia, ndugu na jamaa zake pia wanateseka. Kwa mamlaka ulionayo ya kisheria, kwa mamlaka ulionayo kama mkuu wa nchi, tunaomba umsamehe. Pamoja na yote ya Mheshimiwa Rais aliyoyasema, mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Lakini sisi wana ACT Wazalendo tunaondoka na moja tu, moja tu tulilishika, kwamba kusameana kupo. Kusameana kupo. Hilo ambalo jambo sisi tulilibeba. Na baada ya hapo muda mchache tuliona Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe aliwachiwa huru. Hii ina maana gani? Tunataka tuwajuze wenzetu ama tuelekezane nguvu ya maridhiano, nguvu ya kuzungumza. Ni lazima tubadilike katika mienendo na njia na namna tunavyofikiri. Hatuwezi tukaenda kwa njia ile ile, kwa mitazamo ile ile, kwa watu wa namna ile ile. Hapana. Kwa hiyo sisi wana ACT Wazalendo tumekubali moja ya njia zetu ni njia ya maliziano, njia ya kusemezana, na tunaamini katika hayo. Na ndio maana kiongozi wetu wa chama ndugu Zuberi siku ile alitumia uungwana ule, alitumia utu ule kulifikisha hilo na kuacha mambo binafsi ya chama kuyasema pale mbele ya kadamnasi. Kwa hiyo kwa fursa pekee kwanza tunampongeza sisi vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini tumeona jambo hili limeleta matunda kwa mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema kuwa huru. Ni jambo jema ambalo sisi tunafarijika nalo. Moja ya ajenda zetu nne ambazo sisi tulikuwa nazo kama chama ni tume huru.
Na baada ya hapo kuna mambo mengi sana yamesemwa ama tumeyasikia. Kuna namna ambavyo tumetafsiriwa tofauti, kwa namna ambavyo watu wamepokea jambo hili kwa mitazamo ya kitofauti. Lakini mbaya zaidi, hatukupata muda wa kusikilizwa. Yaani wenzetu wanasema wanapenda tuwasikie, sisi tunaposema wao wanaziba masikio. Sasa viongozi wetu kwa namna pekee kwa kila sehemu yao wamejaribu kuliongelea hili, na sisi wana Ngome wa Dar es Salaam vijana tukaona ipo haja pia ya kuongea na vijana wenzetu, kuwaambia umuhimu wa tume huru kuelekea katiba mpya. Sisi wana ACT Wazalendo tunahitaji pia katiba mpya, ieleweke hiyo na itafsirike hivyo. Sisi wana ACT Wazalendo tunahitaji katiba mpya. Lakini tulitazama na tulijadiliana na tulifanya upembuzi yakinifu, tunaipataje katiba mpya? Tunaendenda vipi? Tuwatambue yaliyotokea mwaka 92 tume ya Nyalali, tuwatambue yaliyotokea 2014 kwa rasimu ya Jaji Warioba. CCM linapokuja swala la wao binafsi, CCM linapokuja swala linalohusu nchi, kwao kipaumbele chao ni swala lao binafsi. Na ndio maana tunaweza tukaona katika rasimu ya Jaji Warioba gharama nyingi zilitumika, kula watu zilikusanywa maoni ya wananchi, lakini hawakuona aibu, hawakuona shaka kupuuza na kuzitupa. Wote tulishuhudia mzee wetu kuna wakati alitolewa utu wake. Hiyo ndio CCM. Wanapohitaji jambo lao kwao huwa ni kipaumbele chao mama. Likija jambo lao, likija jambo la nchi, kwao wanachagua jambo lao. Sisi tukajadiliana, tukaafikiana, na yapo maswali kadha ambayo tulijiuliza. Tunakwenda katika katiba mpya, kudai katiba mpya. Tunajua bunge la katiba linahitaji wabunge hawa ambao tuko nao sasa na wajumbe kadhaa watakaoteuliwa kutoka taasisi mbalimbali kuunda bunge lile la katiba. Lakini kwa bunge hili tulionao, hili la Jamhuri ya Muungano, ambao tunafahamu uchaguzi wake ulivyokuwa 2020, si bunge ambalo, si wabunge ama wateule ambao wananchi walishiriki kwa asilimia kubwa. Tunaweza tukasema ni kwamba waliteuliwa na mteule, kwa sababu ule haukuwa uchaguzi. Tunapoenda nao hawa moja kwa moja wanaingia katika bunge la katiba. Hapana, tukasema haiwezekani. Tuanze na tume huru, tupate wawakilishi halali wa wananchi ambao watakuwa ni sehemu ya bunge la katiba. Lakini pia tukajiuliza, mchakato wa katiba unahitaji kura ya maoni. Kuna wakati ukifika, tume ndio chombo ambacho kinasimamia huo mchakato wa kura ya maoni. Sasa tunakubaliana tume hii tulionayo ndio ikasimamie kura ya maoni ya katiba mpya? Tukasema hapana. Tukajiuliza, tukakubaliana wote kwamba sheria ya chaguzi ya vyama inataka tume ifanye mabadiliko ya daftari la uchaguzi kwa kipindi cha miaka 5 mara mbili. Je, tunakubaliana kwamba tume hii ndio ifanye hayo mabadiliko? Tukasema hapana. Lakini ndugu zangu, tunajua tuna 2024 kutoka sasa ambayo ni miaka miwili, tuna 2025 kutoka sasa ambayo ni miaka mitatu. Tuna uhakika gani kwamba mpaka 24 25 tutakuwa na katiba mpya? Tukajadiliana tukasema hapana. Pamoja na kuhitaji katiba mpya, lakini kuna haja ya kuweka shinikizo la kupata tume huru. Tunakubali kwamba tume huru ni zao la katiba mpya, lakini kwa mazingira tulionayo, kwa nyakati tulizonazo na huka za watawala na hususan watawala wa Kiafrika, na nimesema kwamba CCM linapofika jambo ambalo linahusu wao, linalohusu nchi, wao kwa kipaumbele chao huwa ni jambo lao binafsi. Kwa hiyo tukafanya rejeo ya matukio hayo, tukakubaliana kama chama kwamba ni lazima tuongee juu ya tume huru kuelekea katiba mpya. Sasa mbaya zaidi, ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu wanakomea kwenye tume huru, tume huru, tume huru, lakini hawataki kumalizia kwamba Tunahitaji tume huru kuelekea katiba mpya, na huu ndio msimamo wa chama, na ifahamike na kueleweka, hii si ajenda ya Zitto Kabwe, hii si ajenda ya viongozi wa ACT Wazalendo, hii ni ajenda ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo usishambulie mtu, shambulia hoja. Sisi tunaamini katika hoja inapingwa na hoja. Tumefika wakati sasa tunasemezana mambo ya hovyo, vijana wanatumika hovyo, wanawakashifu viongozi, kitu ambacho ni fedhea na kiafya, haina afya kwetu sisi wana wapinzani ama watu ambao tunaitakia mema nchi yetu, tunahitaji mapinduzi ya kimageuzi katika nchi na kisheria na kadhalika. Sisi tunahitaji tuwe wamoja zaidi. Sisi tunahitaji tushikamane zaidi. Sisi tunahitaji tuungane ili tumtoe beberu CCM. Lakini sisi kwa sisi tukianza kuparanganya ni furaha kwa mtawala. Kwa hiyo hili tukasema tuite leo ndugu zetu, tuongee, tusemezane, tuwaambie vijana wenzetu waelewe kwa nini ACT Wazalendo tunahitaji tume huru. Tume huru ni chombo ambacho kitaenda kusimamia huo mchakato wa katiba. Tunaweza tukaona katiba nzuri sana na maoni mazuri sana ya wananchi, lakini kama tuna tume mbovu, yaani sasa uwe na gari, umenunua gari lako zuri linapendeza kwa gharama kubwa, afu nampelekea dereva mlevi aliendeshe, ni kichekesho. Kwa hiyo tumeyatazama haya na chama kilitafakari na viongozi wetu kwa pamoja, wanachama tukakubaliana kwamba mbali na katiba mpya, lakini tuanze na ajenda ya kuhitaji tume huru kutokana na mazingira tulionayo na nyakati na kipindi hiki tulichonacho kifupi. Lakini ndugu zangu, jambo jingine la kuliongezea, Januari 2019 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.